Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Ndugu zangu, tunaendelea tena katika darasa yetu ya kitab Silsilatu Durusi Lughati al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha. Leo tukiwa tumo ndani ya darasa ya 10, mwanzoni mwa darasa ya 10. Insha Allahul Karimul Mannan, darasa yetu ya leo itazunguka katika upande wa tarjama au maana za maneno ya darasa hii ya 10. Kama qala sahibu alkitab, kama alivyosema mwenye kitabu, ad-darsul ashiru, somo la 10. Ad-darsul ashiru, somo la 10. Ad-darsul ashiru, somo la 10. Kuna hiwar baina al-ithnain, kuna mazungumzo au majadiliano baina ya wawili, Hamidun wa Muhammadun, yani baina Hamidin wa Muhammadin, baina ya Hamid na Muhammad. Yaqulu Hamid wa yasal, anasema Hamid na anauliza, man anta, ni nani wewe? Man anta, ni nani wewe? Man anta, ni nani wewe? Man ni ismu listifham kama tulivyotanguliza darasa za mwanzoni kabisa. Man ni ismu listifhami mabniyun ala sukun, ni jina lenye kutaka kufahamisha au kuulizia, ni jina la kuulizia, ni jina la kutaka kuulizia, nalo lina hali moja, mwisho wa neno lenyewe linakuwa na hali moja, kwa maana katika upande wa i'rab inakuwa hali ya sukun siku zote, popote litakapokaa, likae mahala pa rafi'in, likae mahala pa nasbin, likae mahala pa jarrin, litakuwa na alama ya sukuni tu. Na kwa vile halikubali kubadilika mwisho wake, halitakuwa na hali za Kiarabu zile tatu, halitakubali hali za Kiarabu zile tatu, hali yake itakuwa ni moja tu popote lilipokaa, kwa sababu ya kuwa mabniyun ala sukun, limejengewa kwa sukuni. Katika maneno ya Kiarabu kuna baadhi ya maneno hali yake inakuwa moja kwa kujengewa na sukuni tu, na kuna baadhi ya maneno ya Kiarabu hali yake inakuwa moja kwa kuwa na fataha tu, na kuna maneno ya Kiarabu hali yake inakuwa moja kwa kuwa na dhamma tu, na kuna maneno ya Kiarabu hali yake inakuwa moja kwa kuwa na kasra tu. Miongoni mwa maneno ambayo huwa inakuwa na hali moja nayo ni hali ya sukuni, na hili neno man. Kwa hiyo hapo lilipokaa linakuwa halina irabu yoyote isipokuwa linakuwa na jengo la sukuni, bali tu lilipokaa itahesabiwa limekaa mahala pa irabu ya neno fulani, ni mahali rafi'i mubtada, limekaa mahala pa jina la mwanzo lenye kuanzwa kwa dhamma. Neno la pili anta. Anta ni katika dhamir, ni katika viwakilishi vya majina, ni katika majina mbadala yanayokaa nafasi ya jina lililokuwa la dhahir, jina la wazi. Anta nalo pia hukumu yake ya Kiarabu ni kama man, inakuwa halina irabu yoyote, si irabu ya fatha, si irabu ya dhamma, si irabu ya kasra, wala si irabu ya sukuni. Kwa hiyo itambua limejengewa katika hali yake moja ya kuwa na fatha tu. Anta mabniyun ala alfathi, dhamirun munfasilun mabniyun ala alfathi fi mahali raf'i khabar mubtada. Ni neno au ni dhamir, ni kiwakilishi cha jina tena kilichokuwa kimetengana, hakijaungana na neno jingine au na jina jingine. Kadhalika limekuwa limejengwa kwenye hali moja, nayo ni hali ya fatha, na hapo lilipokaa limekaa katika hali ya kurufaishwa khabari ya mubtada. Man anta, ni nani wewe? Anta pia hutumika kwa ajili ya kumsemesha mwanamme, awe mdogo awe mkubwa awe mtu mzima, inakuwa ni kwa ajili ya mwanamume, sharti liye sifa ya mwanamme. Kama ni mwanamke hutasema anta, utaitia ta kasra badala ya kuitia fatha. Man anta, nani wewe? Mwanamke utasema man anti, nani wewe? Muhammadun, ana talibun biljamiati, mimi ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu. Ana talibun biljamiati, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu. A anta talibun jadidun, je wewe ni mwanafunzi mpya? A anta talibun jadidun, je wewe ni mwanafunzi mpya? A anta talibun jadidun, je wewe ni mwanafunzi mpya? Naam, ndiyo. Ana talibun jadidun. Muhammad anaitikia na kujibu kwa kusema naam, ndiyo.
Ana talibun jadidun, mimi ni mwanafunzi mpya. Ana talibun jadidun, mimi ni mwanafunzi mpya. Hamidun, min aina anta, ni kutokana na wapi wewe? Min aina anta, ni kutokana na wapi wewe? Maneno yote haya yaliyofuatana na yakaandamana, ni maneno yote hayana irabu, isipokuwa yanakuwa katika hali ya jengo la kuwa ni bina mabniyun. Kwa mfano min mabniyun ala sukun, aina mabniyun ala alfathi, anta mabniyun ala alfathi. Kwa hiyo haya hayakuwa hayana irabu. Tukisema hayana irabu, ni maana hayakubali kuchange kutoka kwenye irabu fulani kwenda kwenye irabu nyingine. Kwa hiyo hayo yote ni mabniyun, yote yanakuwa ni mabniyun. Min mabniyun, aina mabniyun, anta mabniyun. Inategemea tu kwamba limejengewa kwenye hali gani. Kwa hiyo min aina anta ni kutokana na wapi wewe. Min harfu jarri mabniyun ala sukuni, herufi ya jari imejengwa kwa sukuni, na anta ni ismu listifham mabniyun ala alfathi fi mahali jar, kama hala pa kujarishwa, na anta dhamirun munfasilun mabniyun ala alfathi. Muhammadun, ana min alhindi, mimi ni kutoka India. Ana min alhindi, mimi kutoka na India. Ana min alhindi, mimi ni kutoka India. Masmuka, unaitwa nani? Masmuka, nini jina lako? Masmuka, nini jina lako? Kwa maana ya nani jina lako, unaitwa nani? Kama ni mwanamume unayemsemesha masmuka. Kama ni mwanamke utasema masmuki. Nafsi ya pili unaisemesha baada ya nafsi ya kwanza. Kwa hiyo mfano anajisemesha yeye mwenyewe utasema masmi, jina langu ni nani? Masmi, jina langu ni nani? Kama unaisemesha nafsi ya pili na second person utasema masmuka. Kama unaisemesha nafsi, inasemeshwa nafsi ya tatu, yani third person, utasema masmuhu, lipi jina lake, anaitwa nani? Masmi, naitwa nani? Masmuka, unaitwa nani? Masmuhu, anaitwa nani? Kama ni mwanamke masmi atatumia hivyo hivyo kama anavyotumia mwanamume. Masmi, naitwa nani? Masmuki, unaitwa nani? Masmuha, anaitwa nani? Muhammadun, ismi Muhammadun, jina langu ni Muhammad. Masmuka, ismi Muhammad. Na haya maneno ama hizi sentensi mtu anatakiwa azikariri mara nyingi, kwa sababu ndio sehemu moja kubwa muhimu na sehemu ambayo mtu anaweza ikamwezesha kuweza kupepesa na kuzungumza lugha ya Kiarabu katika hatua za mwanzo. Kwa hiyo asione uvivu kuyazirudia sentensi hizi na kumsemesha mwenziwe miraran wa takrara. Kwa hiyo anasema waman hadha alfata alladhi ma'ak, na ni nani huyu kijana ambaye uko pamoja naye? Waman hadha alfata alladhi ma'aka, na ni nani huyu kijana ambaye uko pamoja naye? Waman, na ni nani, hadha huyu, alfata kijana, alladhi ambaye, ma'aka yu pamoja na wewe. Huwa zamili, yeye ni rafiki yangu. Zingatia sana dhamiri ya kwanza ana, zingatia sana dhamiri ya pili anta, zingatia sana dhamiri ya tatu ambayo ni huwa. Zingatia zinapokuwa zimejitenga hazijaungana na jina lingine, lakini pia zingatia zinapokuwa zimeungana na jina lingine, muundo wake na namna ya utamkwaji wake. Kwa kuwa makini katika darasa hii ya 10, na imekuwa ni ndefu katika upande wa hiwar na majibizano, kwa maana ya kwamba ili ujifundishe viwakilishi vya majina vinapokuwa vimejitenga na majina mengine, ili ujifundishe viwakilishi vya majina vinapokuwa vimeungana na jina jingine. Ahuwa aidha min alhindi, je, yeye pia anatoka India? Ahuwa aidha min alhindi, angalie huwa namna ilivyokuwa imekuwa peke yake haijaungwa, inaandikwa kama ilivyo. Je, yeye aidha pia min alhindi? Ahuwa aidha min alhindi, je, yeye pia kutoka India? Muhammad, la, Muhammad anajibu akisema hapana, huwa min alyabani, yeye ni kutoka Japan. La, hapana, huwa min alyabani, yeye ni kutoka Japan. Masmuhu, dhamiri ya tatu hiyo ambayo imeungana na jina masmuhu, ambayo asili yake ilikuwa masmuhu huwa, ni lipi jina la yeye? Masmuhu, nani jina lake? Ismuhu Hamza, jina lake ni Hamza. Hiyo Hamza hapo ni alamun, jina ambalo ni proper noun, na tumesema proper noun jina la maarufu, jina maarufu au jina lililotangaa likiwa lina alama ya kike ta marbuta, basi bila shaka wala raib na kuwa haliingiwi na tanwini, inaitwa mamnuun min as-sarfi. Kwa hiyo ismuhu Hamzatu na wala sio ismuhu Hamzatun, hapana. Kwa hiyo imekuwa haina tanwini kwa sababu ni alam, alafu pia ni muannath, pamoja kuwa ni jina ambalo analoitiwa nalo mwanamume. Kadhalika Hamid, ma lughatuka ya Muhammad, ipi lugha yako ewe Muhammad? Angalia dhamiri namna zinavyo change. Ma lughatuka ya Muhammad, ni ipi jina lako ewe Muhammad? Lughati al-urdiyatu, Lugha yangu ni ya Kiurdu. Lughati al-urdiyatu, lugha yangu mimi ni ya Kiurdu. Ahiya lughatun sahlatun, je, hiyo lugha ya Kiurdu ni lugha nyepesi? Ahiya lughatun sahlatun, je, hiyo lugha ya Kiurdu ni lugha nyepesi? Naam, ndiyo. Muhammad anasema naam, ndiyo. Hiya lughatun sahlatun, hiyo ni lugha nyepesi. Hamid wa Hamzatu ma lughatuhu, na Hamza ni ipi lugha yake? Wa Hamzatu, na Hamza, ma lughatuhu, ipi lugha yake? Kuna fasil, kuna kitenganishi baina ya Hamza na ma lughatuhu. Kwa hiyo unapozungumza basi zingatia maneno wa Hamza ma lughatuhu, na Hamza ni ipi lugha yake? Wa Hamzatu ma lughatuhu, na Hamza ipi lugha yake? Muhammad anasema lughatuhu alyabaniyatu, lugha yake ni ya Kijapan. Wa hiya lughatun sa'batun, nayo ni lugha ngumu. Afu akaonyesha lugha ya Kijapan namna inavyoandikwa, al-lughatul yabaniyatu, lugha ya Kijapan. Kushotoni mwa kitabu chako kuna baadhi ya chapa wanaonyesha ile namna ya lugha ya Kijapani inavyoandikwa ilivyo. Kuna baadhi ya chapa ipo tu al-lughatul yabaniya, lakini maandishi yenyewe ya kuonyesha hiyo ni lugha ya Kijapani hayapo. Hamid, aina abuka ya Muhammadu, yupo wapi baba yako e Muhammad? Kumbuka malengo ya darasa tulipokuwa tukizungumzia malengo ya darasa hii ya 10, ikumbuke abu ambayo imeerabiwa kwa wau mwisho, kwa maana imeerabiwa kwa wau baada ya kuwa imefanywa idhafa, imeegemezwa, imeunganishwa, imekuwa mudhaf kwenye dhamiri iliyokuja baada yake. Kwa hiyo itakuwa inavutwa aina abuka, kwa sababu ilipokaa ni mahala pa rafi'i, na kama ingekuwa imekaa mahala pa nasbi ingekuwa alifu hapo abaka. Kama ingekuwa imekaa mahala pa jarri sehemu ya kasra ingekuwa ya hapo abika. Kwa hiyo zingatia vitu kama hivyo. Aina abuka ya Muhammadun, aina abuka ya Muhammadu, yuko wapi baba yako e Muhammad? Muhammad anasema abi fil Kuwait, baba yangu yupo Kuwait. Hapa imeegemezwa kwenye ya ya mutakallim kama majina mengine ya kawaida. Kwa hiyo abi fil Kuwait, baba yangu yupo Kuwait. Huwa tabibun shahirun, yeye ni daktari aliyekuwa mashuhuri, aliyetangaa, daktari maarufu. Wa aina ummuka, na yupo wapi mama yako? Muhammadun, Muhammad anasema hiya aidan fil Kuwaiti ma'a abi, yeye pia yuko Kuwaiti pamoja na baba yangu. Hiya mudarrisatun hunaka, yeye ni mwalimu huko Kuwaiti. Hamidun, adhahabta ila alkuwaiti ya Muhammad, je, umekwenda Kuwait ewe Muhammad? Hii pia ni katika moja ya lengo ya darsa, kama mnakumbuka, dhahabta kadhalika na dhahabtu. Dhahabta umekwenda, dhahabtu nimekwenda. Adhahabta, anayeulizwa ni mwanamume. Leo kama angekuwa anaulizwa mwanamke ingekuwa adhahabti, ta ingeitwa kasra kama vile ta ya anti. Adhahabta ila Kuwait ya Muhammad, je, umekwenda Kuwait ewe Muhammad? Muhammad anajibu anasema naam, ndiyo. Dhahabtu, ukijibu lazima tawi itie dhamma. Dhahabtu nimekwenda, dhahabta umekwenda, dhahabtu nimekwenda. Hamid, wazamiluka aina abuhu, na rafiki yako yupo wapi baba yake? Muhammadun, abuhu fil Yabani, baba yake yupo Japan. Huwa tajirun kabirun, yeye ni mfanyabiashara mkubwa. Hamid, wazamiluka aina abuhu, Hamid anauliza na rafiki yako yupo wapi baba yake? Muhammadun, abuhu fil Yaban, baba yake yuko Japan. Huwa tajirun kabirun, yeye ni mfanyabiashara mkubwa. Kabiru hapo ilipo ni naati ya tajir. Alaka akhun ya Muhammadu, je, unaye kaka e Muhammad, unaye ndugu wa kiume? Unaye kaka? Muhammadu, naam, ndiyo. Li, hakusema indi, wala aliyeuliza hakusema aindaka akhun, na aliyejibu hakusema indi akhun. Zingatia sana baina ya inda na kuweka lamu ile ya jar. Alaka akhun ya Muhammadu, je, unaye kaka e Muhammad? Naam, ndiyo. Li akhun wahidun, sio indi akhun wahid, li akhun wahidun, ninaye kaka mmoja. Ismuhu Usama, jina lake ni Usama. Usama pia ni katika majina ambayo hayaingiwi na tanwini kwa sababu mbili. Moja al-alamiyya, pili at-ta'nith. Kwanza ni jina ambalo ni proper, ni jina maarufu, jina lililotangaa, lakini ya pili ni kuwa ni jina la kike. Tukisema la kike hatumaanishi kwamba wanaitiwa nalo wanawake, la, ni jina la kike kwa hapo lilipo, ni jina wanaloitiwa nalo wanaume, lakini lina alama ya kike ambayo ni taa marbuta mwisho wake. Wa huwa ma'i huna fil madinati almunawwara, na yeye yuko pamoja na mimi hapa katika Madina almunawwara, Madina yenye nuru iliyonawirishwa, fil madinati almunawwara.
Iliyokuwa bora na vizuri kusema fil madinati nabawiyya, katika Madina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na baadhi ya waandishi wa vitabu wanaona neno almunawwara ni kama vile ni naz'un sufi, ni kama vile limechomekwa na masufi. Neno hili limetolewa lililotokotolewa likaiko hapa, limetolewa kwenye usufi. Wali ukhtun wahidatun ismuha Zainab, na ninaye dada mmoja jina lake ni Zainab. Wa hiya fil Iraqi ma'a zawjiha, na yeye yuko Iraki pamoja na mumewe. Zawjuha muhandisun, mumewe ni mkandarasi, mumewe ni injinia. Narudia tena hapa ili kukaririsha maneno. Muhammad anasema naam, ndiyo. Li Hamid anauliza alaka akhun ya Muhammad, je unaye kaka e Muhammad? Muhammad naam. Muhammad anasema ndiyo. Li akhun wahidun, ninaye kaka mmoja. Ismuhu Usama, jina lake ni Usama. Wa huwa ma'i huna fi madinati nabawiyya, na yeye ninaye pamoja na mimi hapa, na yeye yupo pamoja na mimi hapa katika Madina hii ya Mtume au Madinatul Munawwara. Wali ukhtun wahidatun ismuha Zainab, na ninaye dada mmoja jina lake Zainab. Wa hiya fil Iraqi, na yeye yupo Iraq, ma'a zawjiha, pamoja na mumewe. Zawjuha muhandisun, mumewe ni mkandarasi, mumewe ni injinia. Aindaka sayaratun ya akhi, angalia aliposema inda anazungumzia kwenye vitu sasa. Aindaka sayaratun, aindaka sayaratun, kule kwa akhi alikuwa anaulizia ainda, akusema aindaka akhun, amesema alaka akhun. Na hapa kwenye vitu anasema aindaka sayaratun ya akhi, je unalo gari ewe kaka yangu, au unayo gari ewe kaka yangu, ewe ndugu yangu. Muhammadun anajibu kwa kusema la, hapana. Ma indi sayaratun, sina gari. Ma indi sayaratun, sina gari. Ma indi sayara, sina gari. Indi daraja, indi darajatun, nina baskeli, ninayo baskeli. Hamzatu indahu sayyara, hakusema Hamzatu indaka sayyara, wala Hamzatu indi sayyara, wala Hamzatu indaha sayyara. La, kwa vile taa hapa ipo katika Hamza ukasema hii ni jina la kike, kwa hiyo ukasema indaha. Kwa Hamzatu indahu sayyara, ana indi sayyara, anta indaka sayyara, huwa indahu sayyara, ana indi sayyara, anta indaka sayyara, huwa indahu sayyara. Kama ni wanawake, ana indi sayyara, anti indaki sayyara, hiya indaha sayyara. Ana indi sayyara, anti indaki sayyara, hiya indaha sayyara. Ni hapa kwa sababu ni mwanaume anasema Hamzatu indahu sayyara, Hamza anayo gari. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khaira.